Eneo la Mlima Kenya linapoendelea kushuhudia migawanyiko ya kisiasa kila kukicha, wanasiasa wa chama cha UDA kutoka eneo hilo wameonekana kugawanyika katika mirengo miwili, wanaoegemea upande wa Rais William Ruto na walio wandani wa naibu wake Rigathi Gachagua. Naibu Rais anasema kuwa masaibu yake katika chama cha UDA yanatokana na msimamo wake wa kupigania umoja wa eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo, kunao wanaoamini kuwa naibu rais ametofautiana na rais kutokana na sababu za kibinafsi. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki anasema uhasama wa rais na naibu wake, iwapo hupo, haufai kuwahusisha wenyeji wa eneo hilo.
Kama mlitupigia kura tukiwa president na deputy president, mkisikia kuna vurugu hapo, kaeni mbali, msikuje karibu, kwa sababu hamukutafuta serikali ili mrudi tena kwa siasa, ama hamukutafuta serikali ili turudi tena kupigania serikali ingine.
Akizungumza katika eneo bunge la Maara, kaunti ya Tharaka Nithi, Gavana Njuki ameshikilia kuwa tofauti zinazoshuhudiwa ndani ya chama tawala hazifai kuwakosesha usingizi wenyeji wa eneo hilo.
Kama mtu ako na shida yake binafsi kiserikali, atatue yeye mwenyewe. Mwisraeli, nikikupatia shida, wacha kuleta watu wa Mwimbi na watu wa Muthambi pale kwa ati kupigania wewe.
Katika siku za hivi karibuni, naibu wa rais amekuwa akiweka juhudi za kuwaunganisha wakazi wa Mlima Kenya, juhudi ambazo anasema zinakaribia kuzaa matunda.
For uniting this region is complete. I have heard a few fellows saying that my call for unity is leading this region out of government. How on earth?
Gachagua vilevile ameshikilia kuwa ameziweka tofauti zake na rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika jitihada za kuleta umoja eneo hilo la Mlima Kenya.
And the fact that we are calling for unity is to make sure that this region is respected within this government, and it will be part and parcel of many other governments to come.
Hata hivyo, Gavana Njuki anatilia shaka hatua hiyo, akiwahimiza wenyeji wa Mlima Kenya na haswa kaunti yake kutomfuata naibu rais bila kuangazia miradi ya maendeleo ambayo anawaletea.
Don't want us to give the government any excuse. Sisi tukae kando, tufanye kazi yetu, tukiguzwa pande ya maendeleo na hii ingine mnataja huku kidogo kidogo, sitaki kukaja hiyo, mko na haki. Hatutakubali kuingia msitu sisi kama watu wa Tharaka Nithi tukipigania mtu mmoja kwa sababu ya kiti yake. Kama mlichaguana, wewe ni principal, wewe ni deputy principal, tafuta njia ya kukaanisha.
Na huku kila pande kati ya wandani wa rais kutoka Mlima Kenya na viongozi wanaoegemea upande wa naibu rais wanapoendelea kuvutia upande wao na kuwasuta wenzao, kinachosubiriwa ni kuona ni juhudi za upande upi zitazaa matunda. Mary Kyalo, Undugu TV.